Sisi kila siku ni kupelekwa kwenye maadili kwa sababu ambazo hazina maana yoyote ukizitazama sana. Msimamizi wa uchaguzi ambaye ni mkurugenzi anajua matatizo yaliyoko CUF. Hata kesi bado hazijatatuliwa. Kuna CUF ya Maalim Seif ambayo haiko na ile ya Lipumba. Leo mtu wa CUF akisimama kwenye uchaguzi wetu, kwa sababu anajua kuna kipande ambacho hakiendani na hao wengine, akisema tu haki, basi ni swala la maadili. Tangu lini? Misemo ya kawaida tu katika chama haiwezi kuwa sehemu ya maadili. Mimi nakumbuka mwaka 2015, wenyewe wote mashahidi, CHADEMA ilikuwa na slogan yake ya mabadiliko Lowassa, Lowassa mabadiliko. Mbona baadaye Magufuli naye akasema mabadiliko na mikono akafanya hayo hayo, hakuna mtu aliyemshtaki, kwa sababu hizi ni slogan tu. Hizi ni slogan. Kwa mara wanatuambia bendera, sisi hatujawahi kuweka bendera ya CUF kwenye kampeni zetu. Lakini bendera zimesambaa kila mahali. Sasa kama mkutano wetu uko hapa, watu wa CUF walishatundika mabendera yao tangu uchaguzi ulipoanza, walitaka tuyang'oe. Kwa hiyo kuna mambo ambayo unaona ni kutafutwa kwa nguvu, ni kutafutwa kwa nguvu. Hili sio sahihi. Kwa hiyo tunawaomba tume wanaosimamia uchaguzi, polisi wetu wanaosimamia usalama wa raia, wote watende haki. Hivi Mtulia nyewe mliwahi kumsikia bungeni hata akizungumza? Hivi aliwahi kwenda kwa waziri yupi yeye akazuiwa? Chama itakuzuiaje? Mbona wabunge wote wanafanya kazi na serikali? Mbona wanafanya kazi na mawaziri? Mbona wanafanya kazi na wakuu wa mikoa? Mbona wanafanya kazi na wakuu wa wilaya? Mbona wanafanya kazi na wakurugenzi? Sasa Mtulia asitafute tu sababu za kijinga. Yeye ana matatizo yake, tunamjua kilichompeleka huko, kila mtu anaelewa ni nini kilimpeleka huko, anyamaze kimya. Yeye ajue tu, watu wanajua nini kilimpeleka huko. Sasa anatafuta sababu tu ili watu wamuonee huruma, ili wampigie kura. Nani anaweza kuamini kwamba kuna mbunge eti anazuiwa kwenda kuonana na waziri akaeleze matatizo ya eneo lake? Kuna mbunge anakatazwa kwenda kuonana na mkurugenzi. Hayo ni maneno tu ya kutafuta sympathy ambayo haina sababu ya kuwepo. Yeye amewasaliti wana Kinondoni, amewasaliti wana Kinondoni. Alikuwa na kura yao, walimwamini, baadaye yeye kwa sababu zake akaondoka. Kama ilikuwa ni hiyo, mbona hakuja kwa watu wa Kinondoni kabla hajaondoka? Maana ndivyo ungelitegemea. Kama alikuwa kweli na hiyo sababu, angelikuja kwanza kwenye chama, alafu akaenda kwa wananchi hao akasema, jamani, ile kazi ambayo mlinipa inanishinda kwa sababu hii na hii na hii. Wananchi wangemwambia jawabu, kwa sababu hilo si la kweli kwamba CHADEMA eti inazuia wabunge wake wasishiriki. Kwani sisi wabunge wa CHADEMA wanapofanya kazi kwenye majimbo wanafanya na nani? Hela zinazofanya kazi kwenye majimbo zinatoka wapi? Si serikalini? Hakuna mbunge ambaye anabeba hela zake mfukoni. Hela zote ni hizi hizi za serikali. Wabunge wanashiriki vikao vyote vinavyohusika, madiwani wanashiriki vikao vyote. Hela zinagawanywa katika halmashauri, zinakwenda kwenye kata za madiwani wa CCM, kata za madiwani wa CUF, kata za madiwani wa chama kingine.